Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana asifiwe sana. Na kusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Apostle Emmanuel Malisa. Dalili chache za kupoa kiroho au kurudi nyuma. Fuatilia na mimi. Ukiona una hizi dalili, basi jua umepoa kiroho na kurudi nyuma. Dalili ya kwanza, kutokushiriki ibada kikamilifu. Hauji kanisani kwa sababu umepata mafua, ila Jumatatu hata kama una jipu la uso, hata kama una jipu la hapa, ni bora uweke hapo bandage uende kazini, ila ibadani umekosa. Mwingine hudhurii tu ibada kwa sababu za sababu ambazo hazina mashiko. Mfano, umetembelewa na wakwe, marafiki, jamaa siku ya ibada, na unaahirisha kutokuja kanisani, unasema nitaenda tu wiki ijayo au ibada nyingine, au kwa sababu tu kuna michango ambayo kanisani kwenu mchungaji wako au kiongozi wako wa kiroho ametangaza, na unajua kabisa inakufanya tu usiende kanisani. Umeelewa? Mingine unakuja tu kanisani kwa sababu hutaki tu kusumbuliwa na mchungaji anapokutumia message au mtumishi wa Bwana kutumia message. Kuna watumishi wanatumia kondoo zao message fulani, leo sijakuona, nini tatizo, nini kimekupata? Sasa kuondoa ile disturbance ya baba wako wa kiroho au mama yako wa kiroho au mpendwa anayekusumbua kila wakati, unaona tu uende umridhishe, lakini moyoni wewe huna ile hamu au shauku ya kwenda ibada. Leo nataka nikutamkie revival iamshe tena roho ya kumpenda Mungu na kushiriki ibada, maana imeandikwa tusiache kukutanika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Dalili nyingine ya pili, kukosa uaminifu kwenye eneo la sadaka na mifungo. Sadaka, mifungo, lakini sio hivyo tu, mafungu ya kumi. Kwenye sadaka, weka sadaka ya dhabihu, weka sadaka ya fungu la kumi, weka sadaka ya wiki ambayo unataka ushukuru, mbegu, na sadaka zingine ambazo zimeorodheshwa kwenye madhabahu yako. Kwa unapokosa uaminifu kwenye eneo la sadaka, ujue kabisa ni dalili tosha. Unapokosa uaminifu kwenye maombi, unapokosa uaminifu kwenye kufunga, unapotangaziwa au kuambiwa, ujue ni dalili tosha za kupoa kiroho. Unakosa uaminifu. Simu yako haikosi salio, lakini huwezi kutoa fungu la kumi, huwezi kutoa sadaka mbele za Bwana. Kumtolea Mungu inakuwa ni shida. Ni rahisi kutoa michango kwenye harusi, na hii nataka nizungumze kwenye vikoba, kwenye party, kitchen party, harusi na mambo mengine uko tayari kufanya, lakini kwa habari ya sadaka ufanye. Ukiona pia katika hili eneo la kukosa uaminifu katika sadaka na mafungu ya kumi na maombi na vitu vingine, unakuwa ni sababu ya kuwashawishi wengine wasitoe sadaka. Unawakatisha tamaa wengine wale wanaopenda kumtolea Mungu kwa uaminifu, ama kwa kuwaonyesha kwamba wanajipendekeza au kuwashawishi kwamba michango imezidi kanisani, michango imezidi kanisani bwana, kila wakati tunatoa haitoshi. Ha? Kila siku tunachanga, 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 tunatoa, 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 haitoshi. Wengine wameweka nadhiri ya kutoa kitu fulani, Lakini hawatoi ama wanajifanya wamesahau. Umeweka nadhiri kwenye madhabahu ya Bwana. Nazungumzia kwenye uaminifu kwa sadaka na mafungu ya kumi. Umeweka nadhiri miaka 3 iliyopita, mwaka uliopita, miaka 2 iliyopita, juzi tu umeingia ibadani mwisho wa mwaka, umeweka nadhiri, lakini mpaka sasa hivi hujikuni wala hujigusi. Na inawezekana umeenda umekusanya hata marafiki zako kazini wakuchangie mchango ya ibada ya kanisani, ile hela umekula hujaileta. Na umetulia tu. Unaona unapata shida kwenye kazi, unapata shida kwenye ndoa, unajiuliza umeloga, unasema umeloga, wanaonea wivu kazini. Nataka nikwambie shida zingine si shetani. Shida zingine ni Yesu mwenyewe amekaa kwenye malango yako ya baraka kwa sababu ya nadhiri ambayo umeweka na hujaitoa na unachukulia kawaida. Nimekuja hapa kukumbusha na nitakuombea Mungu akusaidie kutimiza nadhiri zako. Mungu ainue tena roho ya kupenda kuwa mwaminifu katika eneo la sadaka na mafungu ya kumi, maombi na vitu vingine. Kuto kutimiza majukumu uliyoyakubali kuyafanya ndani ya kanisa, huduma. Umepewa majukumu, ulikubali mwenyewe kuwa mwenyekiti wa kamati ya patina, ulikubali wewe mwenyewe kuwa mwenyekiti wa mama, ulikubali kuwa mzee kwenye eneo fulani, ulikubali kuwa protocol kwenye eneo fulani, ulikubali kuwa mpiga kinanda kama anayechukua video hapa anaponitazama. Wewe mwenyewe umekubali kuwa ni mtu wa media kanisani, lakini huonekani. Huonekani. Nakumbuka kisa kimoja cha kanisa moja na huduma moja ambayo walikuwa wanamlipa mpiga kinanda, na yule mpiga kinanda alikuwa anategemewa kanisani, maana alipiga kwa hodari. Lakini siku moja ibada ikiwa inakaribia kuingia, mpiga kinanda kaacha kinanda, mchungaji na msafara wako mlangoni wanataka kuingia kuanzisha ibada. Wanashangaa mpiga kinanda yuko nje anaongea na simu. Anaongea na simu, ibada inataka kuingia. Na yeye ndiye anayeongoza ibada. Hasa kwa wale wenzangu ambao mnasali KKKT, Roma na makanisa yale ambayo kuna mpiga kinanda anayeongoza ibada. Lakini sio hivyo tu, unategemea wewe ndio muongoza sifa. Wewe ndio unayejua taratibu za ibada ianze vipi. Mtu katoka nje anaongea na simu. Katika kisa kile inaelezwa kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa pale kanisani. Alipoona ile scenario iliyotokea, ikabidi akakae kwenye kinanda, akapiga kinanda. Kwa hiyo msafara mchungaji ukaingia, lakini mchungaji alishangaa, anayepiga kinanda sio yule waliomzoea, sio yule waliomtegemea, sio yule, lakini huyu pia anapiga vizuri kuliko yeye. Anapiga vizuri kuliko yeye. Mwisho wa ibada anauliza, hatukujua kama ndugu yetu hapa anajua kupiga kinanda. Akajaribu kumuuliza, nani aliyekufundisha kupiga kinanda? Maana umepiga vizuri sana na hatukujua kama wewe siku zote unahudhuria ibada na umekaa katikati yetu na ni mpigaji mzuri namna. Akasema hata mimi sijui kupiga vizuri, aliyenifundisha ni mke wangu yule pale. Kwa hiyo kumbe kwenye ile siku hakuwa tu yeye anayejua kupiga kinanda, mkewe ndo alimfundisha, na wanakujaga ibada kila siku, lakini hakuwahi kupata fursa ya kupiga, maana kuna anayepiga na analipwa, lakini siku hiyo ametoka nje kuzungumza na simu, saa ya ibada inaanza. Ikabidi mchungaji aulize, jamani, pengine kumbe hata huyu mwanamke anapiga kinanda. Wangapi wanajua kupiga kinanda hapa kanisani? Wakanyosha watu watatu nje ya yule mtu na mke wake. Kwa kanisani kuna wapiga vinanda watano tofauti na yule waliomtegemea, na wote ni professional. Unaona mwana wa Mungu, unapokataa nafasi au unaporinga, unapopewa nafasi kwenye madhabahu ya Bwana kuitumikia, ukidhani uko mwenyewe, ukidhani Mungu ameishiwa watu. Na hii nataka niseme kwa wale ambao wanainuaga mabega wanapoona kwamba wao ndio tegemezi kwenye huduma, kwenye madhabahu. Mungu anao watu wengi. Mungu atainua watu na ataifanya ile kazi, na siku ile ya mwisho utajibu. Una la kujibu mbele za Bwana. Lakini wito wangu nataka nikwambie wewe unayenitazama saa hii, mtumishi wa Bwana, ninakwambia Kumbuka ya kwamba Mungu ndiye aliyeshikilia pumzi na uhai wako. Siruhusu mtu au vitu au kazi ikutenge na uwepo wa Mungu. Usitafute visababu, excuse, vya kukuhalalishia kutoshiriki ibada au kufanya nafasi uliopewa mara kwa mara na kwa bidii na kwa moyo wako wote. Na katika swala la utoaji, ni afadhali usitoe ahadi. Afadhali usitoe ahadi au kuweka nadhiri alafu usiitimize, kwa sababu ni machukizo mbele za Mungu. Mathayo 6:33, Biblia inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Popote unaponitazama na umepoteza hamu ya kushiriki ibada, umekosa uaminifu katika sadaka, mafungu ya 10, huwezi kutimiza wajibu wako ambao umepewa kanisani na nafasi ambayo umepewa kanisani katika huduma ambayo unakaa kumtegemea Bwana na kusikiliza sauti ya Mungu pale. Nataka nikuombee. Piga simu niambie, mimi ulichozungumza mtumishi wa Bwana, mtume wa Bwana, kinanisumbua na ninahitaji deliverance. Mwanzo nilikuwa nina moto, nilikuwa nina shauku, lakini sasa hivi sijui nini kimenipata na niko kwenye hali. Mungu aliye hai atarejesha uhai ndani yako. Mungu atainua revival ndani yako, na utakuwa yule ambaye unaupendezesha moyo wa Baba katika kutafuta ufalme wake, na hayo unayoyategemea na unayoyataka utapewa. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji anayenisikiliza sasa hivi popote alipo na amepoteza moyo wa ibada. Mungu wa rehema na neema, gusa moyo wake. Kama mtume na uliyenipaka mafuta, ninatamka uhuisho, natamka uhai, natamka hiyo roho iliyokutenga na Mungu ikuondoke kwenye eneo lolote, nafasi yote uliopewa kwenye madhabahu ya Bwana, katika jina la Yesu ukawe huru tena na ukaachiliwe tena, na hayo yote unayoyataka ukazidishiwe maradufu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Naitwa Apostle Emmanuel Malisa. Popote unaponitazama, ninakupenda. Mwaka huu mpya ulioanza, ukaanze na mambo makuu kwenye maisha yako. Kaipende ibada. Sisi tuna ibada siku ya Jumanne saa 10:30 jioni, Alhamisi saa 10:30 jioni na Jumapili saa 9 mchana hapa Angels of God Arusha, Mianzini, jirani na hospitali ya Dr. Wanjara. Lakini pia tuko Moshi Kilimanjaro, nyuma ya sekondari ya Kiboriloni, muda na wakati niliyokueleza. Lakini pale Kilimanjaro ni Jumanne, Ijumaa saa 10 jioni na Jumapili saa 9. Na kila Ijumaa nakuwa niko Moshi. Karibu sana, na Mungu atatetea maisha yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Kama ungependa kutuma sadaka yako, basi tuma katika namba hiyo ya huduma inayopita hapo. Jina ni Gerard Elisha Mole. Unaweza kutuma kwa M-Pesa, kwa namna yoyote, ukiwa taifa lolote, tuma, na Mungu wa mbinguni akubariki na kuinue katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.